Kwa mara nyingine na kualika katika kipindi cha kujifunza neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Innocent Morris wa huduma ya Holy Spirit Connect. Karibu.
Mwombaji mzuri yoyote lazima awe mvumilivu. Tuliangalia uvumilivu kwa level isiyo kwa kawaida. Tulienda deep kidogo, tukaangalia uvumilivu ni nini. Tukagawa uvumilivu katika sehemu kuu mbili. Tukaangalia uvumilivu katika maisha ya Mkristo, na tukaangalia upande mwingine wa uvumilivu katika maisha ya mwamini katika eneo la maombi. Uvumilivu ulivyo wa muhimu katika maisha ya Mkristo, na pia tukaangalia uvumilivu ulivyo wa muhimu katika maisha ya mwombaji. Katika maisha ya Mkristo uvumilivu ulivyokuwa wa muhimu, tuliangalia pande tofauti tofauti, na pia tukaenda deep zaidi kuangalia kwenye eneo ambalo nilikuwa nimelenga, ambao ni eneo la uvumilivu katika maisha ya mwombaji. Uvumilivu katika maisha ya mwombaji. Na tukaangalia kwa undani sana kuhusu uvumilivu ulivyokuwa wa muhimu kwa maisha ya mwombaji. Nikasema hivi, kila mwombaji lazima ajifunze kumsubiri Bwana. Kila mwombaji lazima ajifunze kumngoja Bwana. Okaba Santa Kablidia Lida Zankla Kautoposhaya Barabasia. Kila mwombaji mzuri lazima ajifunze kumngoja Bwana. Kila mwombaji mzuri lazima ajifunze kumngoja Bwana. Na katika somo hilo tukaenda zaidi, tukaangalia maombi ya waombaji wazuri. Hapo ndo tulipoishia. Tukachambua mwombaji wa kwanza ambao tulimuona Yeremia. Tukaangalia mwombaji wa pili tukamwona Daudi. Daudi alisema, nilikungoja Bwana nawe Bwana ukanijibu. Tuliangalia maombi ya Daudi mengi katika kitabu cha Zaburi. Tukaangalia maombi ya Daudi mengi sana alivyokuwa anaomba, ambaye Bwana nilikungoja na ukanijibu. Nalikungoja Bwana kwa saburi. Tukaona saburi uvumilivu. Anasema Bwana alikungoja kwa uvumilivu, nawe Bwana ukanijibu. Tukaangalia maombi tofauti tofauti ya hao watumishi wa Mungu, namna walivyokuwa wanaomba. Wanaambia Bwana, ninakungoja wewe tu. Mwombaji mzuri yoyote alikuwa ni mzuri katika kusubiri, alikuwa ni mzuri katika kungoja, na si kungoja tu, alikuwa mvumilivu katika kumngoja Bwana katika saburi. Walikuwa wavumilivu katika kumngoja Bwana katika uvumilivu. Tukaangalia mifano kadhaa kadhaa wa maombi yao. Nikasema wiki hii ambayo ni Jumapili ya leo tutaenda kuangalia sehemu ya pili sasa, kipengele cha pili ambapo tuliishia uvumilivu katika maisha ya mwombaji. Lakini leo tutaangalia mifano ya waombaji kadhaa wa kadhaa ambao walikuwa wavumilivu na waliweza kusubiri majibu ya maombi yao. Leo katika sehemu ya 5 ya somo letu tunakwenda kuangalia kipengele kingine sasa ambacho hatukimaliza wiki iliyoisha. Tunakwenda kuangalia katika eneo la mwombaji mzuri, lakini uvumilivu katika maisha ya mwombaji. Uvumilivu katika maisha ya mwombaji. Tumesema uvumilivu ni sifa mojawapo ya mwombaji mzuri. Na leo tutakwenda kuchambua waombaji wazuri kadhaa ambao Biblia imewataja, kama waombaji wazuri. Waombaji wazuri katika maandiko tunaona ni watu ambao walikuwa wanafahamu namna ya kupata chochote walichokuwa nakihitaji kwa njia ya maombi. Waombaji wazuri katika maandiko tunaona ni watu ambao walikuwa wanafahamu namna ya kupata chochote walichokuwa nakihitaji kwa njia ya maombi wakiwa magotini. Waombaji wazuri. Na hawa waombaji wazuri walikuwa ni wavumilivu. Na leo sasa tutaangalia muombaji mzuri mmoja baada ya mwingine, walivyovumilia katika maombi walioomba.
katika kuvumilia kusubiri majibu ya maombi yao. Okay, ngoja nikuonyeshe kitu kimoja. Kuna vitu viwili hapa katika maombi ambayo unaomba. Iwe ni uponyaji, iwe ni chochote ambacho unaomba, kuna vitu viwili hapa. Jambo la kwanza, unapoomba kuna vitu viwili vinatokea. Kuna vitu tunaita unapokea instantly, papo kwa papo, na kuna vingine ambavyo unaomba haupokei papo kwa papo, unapokea ukiwa kwenye process ya kusubiri, lakini umeamini ndani ya moyo wako. Na hii ilitokea hata kwenye huduma ya Yesu. Kuna watu ambao waliombewa na Yesu wakapata muujiza wao papo kwa papo. Narudia tena, hili jambo lilitokea. Kuna vitu viwili nimesema. Kuna vitu ambavyo unaomba kwa Bwana unapata majibu yake instantly. Unapata majibu yake instantly, manake majibu ya papo kwa papo. Manake mtu anaumwa, anaomba uponyaji and then anapona on the spot. Anapona instantly, anapona papo kwa papo, hapo kwa hapo anapona. Tunaita instant healing. Anapona hapo kwa papo, hapo hapo anapona alipoomba. Lakini kuna aina nyingine ya majibu ambayo sio ya papo kwa papo, ni majibu mtu anapata jibu la maombi yake instantly, anapata kwenye process, akiwa kwenye process ya kusubiri, akiwa kwenye waiting. Na ndicho tulichoangalia katika sehemu ya somo letu lililopita wiki iliyoisha. Tuliona Daudi kuna vitu ambavyo aliomba alipata papo kwa papo, lakini kuna vingine ambavyo aliomba anasema, Bwana nakungoja mchana na usiku, Bwana nakungoja mchana kutwa, usiache nikaibika. Ameomba lakini majibu yake hajapata papo kwa papo, lakini anasema Bwana nitakungoja wewe, Bwana nitakungoja wewe. Lakini anaendelea mbele anasema Bwana nalikungoja. Ngoja tuangalie mistari kadhaa kabla hatujaendelea mbele. Orabashata kabashata uzapaluto kosanta labasoto rabashata uzanta kabasoyo. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa, ila damu yake Yesu. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa, ila damu yake Yesu. Tazama sasa kitabu cha Zaburi ya 38 mstari wa 15 tulisoma wiki iliyoisha. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa na kungoja wewe Bwana, wewe utajibu, e Bwana Mungu wangu. Anasema kwa kuwa ninakungoja wewe Bwana, wewe utajibu. Hapa Daudi amepeleka hitaji la maombi yake, lakini hajapata majibu papo kwa papo. Lakini anaenda mbele za Bwana, anamwambia Bwana, Bwana, nakungoja wewe Bwana wangu, wewe utajibu, wewe utajibu. Hata kama hujajibu sasa, ninakungoja wewe Bwana, wewe Bwana utajibu. Tazama huyu mwombaji mzuri alivyokuwa naomba. Ameomba hajapata instant. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunagundua, kuna mahitaji ambayo tunaomba hatupati majibu papo kwa papo. Tazama hicho kitu. Kuna vitu ambavyo tunaomba hatupati majibu papo kwa papo.
Kuna vitu ambavyo tunaomba tunatakiwa tusubiri. Kwa vipo ambavyo tunaweza kupata papo kwa papo, na vipo ambavyo tunapata tutakaposubiri, tutakapongoja. Na si kwamba Mungu hajasikia, Mungu amesikia, lakini you need to wait. Unahitaji kungoja. Ndio maana Daudi anasema katika Zaburi ya 38 mstari 15, Bwana, na kungoja wewe Bwana wangu, wewe utajibu. Mama yangu, yaweza kuwa hata na wewe kuna vitu vingine uliomba ukajibiwa papo kwa papo, lakini kuna vitu mama yangu, you need to wait. Kuna vitu ambavyo unahitaji kusubiri, unahitaji kusubiri. Vipo ambavyo uliomba ulipata papo kwa papo, vipo ambavyo unahitaji kusubiri. Daudi alikuwa ni mwombaji mzuri. Vipo ambavyo aliomba alipata papo kwa papo, lakini vipo ambavyo aliomba alihitaji kusubiri, na alimsubiri Bwana, naye Mungu akajibu. Ngoja nikuonyeshe kitu kingine. Ngoja nikuonyeshe kitu kingine. Kitabu cha Zaburi 69 mstari wa 3. Zaburi ya 69 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, nimechoka kwa kulia kwangu, koo yangu imekauka, macho yangu yamedhoofu kwa kumngoja Mungu wangu. Tazama, alikuwa hasubiri huku anacheka. No, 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 no. Hakuwa anasubiri huku anacheka, bali anasema nimechoka kwa kulia kwangu, nimechoka kwa kulia kwangu, koo yangu imekauka, macho yangu yamedhoofu kwa kumngoja Mungu wangu. Alimngoja Bwana kwa machozi mengi akilia. Yaweza kuwa alifikiri labda Bwana amekawia, lakini Mungu huwa hakawii, Mungu huwa hachelewi, Mungu huwa hawai. Alimngoja yeye Bwana kwa saburi, alimngoja yeye, alimngoja yeye kwa saburi, naye Mungu akajibu. Okay, ngoja nikuonyeshe mstari mwingine ambao tulisoma. Oh, Santa Paloposata. Zaburi ya 130 mstari wa 6. Neno la Bwana linasema, nafsi yangu inamngoja Bwana kuliko walinzi waingojavyo asubuhi. Naam, walinzi waingojao asubuhi. Alimngoja Bwana, ameomba, amemngoja Bwana juu ya jambo ambalo ameliombea kuliko hata walinzi wanavyoisubiri asubuhi. Alimsubiri Bwana juu ya hitaji lake kuliko ambavyo mlinzi anasubiri asubuhi. Kwa sababu mlinzi anapokuwa lindo, shauku yake asubuhi ifike. Huyu mlinzi anapokuwa anaingoja asubuhi, anakuwa na shauku ile asubuhi ifike. Sasa Daudi anaomba, anasema, Bwana nakungoja wewe kuliko mlinzi aingojavyo asubuhi. Bwana nakungoja wewe kuliko mlinzi aingojavyo asubuhi. Orabasakatabasata. Orabasanta kabashata. Kwa tusome Zaburi ya 40 mstari wa kwanza. Zaburi ya 40 mstari wa kwanza. Nalimngoja Bwana kwa saburi, akaninamia akasikia kilio changu. Kwa hiyo katika kusubiri inahitaji uvumilivu. Ndio maana Daudi anasema nalimngoja Bwana kwa saburi, akaniinamia akasikia kilio changu. Nalimngoja Bwana kwa uvumilivu. Kungoja si kazi rahisi. Kusubiri si kazi rahisi, kwa sababu hujui huyo mtu ambaye unamsubiri anakuja wakati gani. Lakini unakuwa na imani tu, huyo ninayemsubiri atakotokea tu. Kusubiri inahitaji uvumilivu, kwa sababu hatujui ajaye anakuja saa ngapi. Ndio maana hata Bwana Yesu alisema tumngoje yeye anarudi. Lakini anasema lakini hatujui siku wala saa hajaye huyo mwana wa Adam. Hata malaika hawafahamu. Kwa maana yake kama hujui yule mtu atakuja wakati gani, hujui huyo mtu atatokea wakati gani, inahitaji uvumilivu kumngoja.
Kwa kuja kwa Yesu duniani, kuja kulinyakua kanisa lake, tunamngoja acha linyakue kanisa lake. Wakati wowote Yesu atakuja. Hatujui siku wala saa ajaye mwana wa Adam. Kwa kama hatujui siku ajaye mwana wa Adam, inahitaji uvumilivu. Walikuwepo wanawali 10. Ukisoma kwenye Biblia, Yesu alitoa mfano wa wanawali 10. Wala wanawali 10 wapo ambao walikuwa na mafuta, taa zao zina mafuta, na wengine taa zao hazikuwa na mafuta. Wale watano ambao taa zao zilikuwa zina mafuta walikuwa wameshajiandaa, yaweza kuwa bwana harusi akaja usiku. Lakini kuna wengine ambao Biblia imeita kama ni wapumbavu, ambao taa zao zilikuwa hazina mafuta. Yaweza kuwa walitarajia labda bwana harusi aje mchana, labda akija atakuja wakati ambao kukiwa kuna nuru, lakini bwana harusi hakuja wakati kukiwa na nuru. Wamesubiri, wamesubiri mpaka wakachoka. Giza likaingia. Wamesubiri wakaona, oh, giza linaingia sasa na taa zetu hazina mafuta. Sasa je, akija na taa zetu zikiwa hazina mafuta itakuwaje? Twende tukatafute mafuta. Walipoenda kutafuta mafuta, bwana harusi akaingia. Alipoingia wakafunga mlango na hamna mtu mwingine kuingia. Kwa wale watano wenye hekima wakakaa ndani, na wale wapumbavu walioondoka wanarudi wanakuta mlango umefungwa. Maana yake nini? Katika kusubiri inahitaji uvumilivu na kujiandaa juu ya majibu ambayo unasubiri. Tunamsubiri Yesu, inahitaji uvumilivu. Kwa maana kuna wengi ambao waliwahi kumsubiri Bwana na wakakata tamaa. Wakasema Bwana ametuahidi atarudi, atarudi, mpaka sasa hajaja. Wakarudi kwenye maisha yao. Wengine waliomba mahitaji fulani Bwana watendee, na hawakumngoja Bwana kwa uvumilivu, kama neno la Mungu linavyosema katika Zaburi ya 40 mstari wa kwanza. Hawakumsubiri Bwana Yesu kwa saburi, hawakumsubiri Bwana Yesu kwa uvumilivu. Kwa maana kusubiri au kungoja inahitaji uvumilivu, kwa sababu haujui ni saa gani ambalo Mungu atakujibu. Lakini unatumaini au unaamini kwamba huyo Mungu ni Mungu anayejibu maombi, na wakati wowote huyu Mungu atajibu maombi yangu. Inaweza kuwa hilo jambo ambalo umeliomba limekuwa halisi katika ulimwengu wa roho, lakini bado halijawa halisi katika ulimwengu wa mwili, na bado unasubiri, una declare mistari, unasubiri. Pia Bwana nakungoja wewe kwa saburi. Bwana ninakungoja wewe kwa uvumilivu. Tazama Bwana, nimelia mpaka koo langu limekauka, macho yangu yamedhoofu. Bwana, ninakungoja wewe, kwa maana utanijibu. Ndicho Daudi anachosema katika kitabu cha Zaburi ya 38. Bwana utanijibu. I believe, I believe, I believe. Uvumilivu unahitajika katika maisha ya Mkristo. Uvumilivu unahitajika katika maisha ya Mkristo. Uvumilivu unahitajika kuliko unavyoweza kufikiri. Na si katika maisha ya Mkristo tu. Uvumilivu unahitajika katika maisha ya muombaji. Uvumilivu ni wa muhimu. Ndio maana nimesema wengi, waombaji wengi, wapo wengi ambao wamewahi kuomba mahitaji fulani kwa Bwana. Yaweza kuwa wakaona jibu la maombi yao limechelewa. Yaweza kuwa waliona namna hiyo kwamba kile ambacho wameomba jibu limechelewa na wakakata tamaa. Wengine walipoona labda Bwana Yesu amechelewa, wengine waliacha hata imani, wakaenda kwenye maisha yao ya ulevi. Wengine wakarudi dhambini kwenye maisha yao, ushirikina. Wengine wakaenda kwa waganga wa kienyeji. Wengine wakaenda kwenye maisha machafu. Kwa nini? Kwa sababu walimngoja Bwana, wakangoja, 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 na hawakupata jibu kwa wakati ambao walitarajia. Yaweza kuwa walitakiwa wasubiri tu kidogo kwa uvumilivu waweze kupata kile ambacho wameomba. Lakini Mungu atabaki kwa Mungu tu. Ajibu kwa haraka, atabaki kuwa ni Mungu ambaye anajibu maombi. Ajibu papo kwa papo, bado atabaki kuwa ni Mungu anayejibu maombi. Asijibu kwa papo kwa papo au akachelewa kujibu kama ulivyoomba, lakini still atabaki kwa yeye ni Mungu ambaye anajibu maombi. Yeye ni Mungu ambaye anajibu maombi. Haibadilishi chochote.
Haibadilishi chochote. Na kama tukijua kwamba yeye ni Mungu ambaye anajibu maombi, sisi kama waombaji wazuri lazima tujifunze namna ya kumngoja yeye kwa uvumilivu. Sisi kama waombaji wazuri ni lazima tujifunze namna ya kumsubiri Bwana, namna ya kumngoja Bwana kwa vile ambavyo tumeomba na havijawa halisi kwa wakati. We should learn to wait. We should learn to wait. We should learn to wait. Imagine mwanafunzi wa primary wa Tanzania au nchi nyingine anasoma miaka 6 mpaka 7, 8 hajapata tu cheti cha primary. He's just waiting. Mwaka wa kwanza yupo anasubiri, mwaka wa pili yupo anasubiri, na hakati tamaa, haachi shule kwamba nimesubiri kwa miaka yote hii. No, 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 no. Mwaka wa 5 anasubiri, mwaka wa 6, kuna nchi nyingine ni miaka 6 wana graduate primary ndo anapata cheti chake, lakini wengine miaka 7, wengine miaka 8, lakini hawakati tamaa, they are waiting. Anasubiri na kusubiri na kusubiri. Maana yake inahitaji uvumilivu katika kungoja kile ambacho unachohitaji. Mwingine yuko chuo kikuu anasubiri degree yake kwa miaka 3. Mwingine anasubiri degree yake kwa miaka 4. Mwingine anasubiri degree yake kwa miaka 5. It's not easy, kwa sababu hujui ni wakati gani Mungu atakutembelea. Hujui ni wakati gani ambao muujiza wako utatokea. Kwa sababu inaweza ikawa wamekwambia ku graduate degree hii ni miaka 3, na inafika labda miaka 3 kuna changamoto hapo katikati inatokea. Yaweza kuwa usigraduate miaka 3 kama ulivyokuwa umetarajia, ikaenda labda miaka 4 au 5 na kadhalika. Lakini why you should learn how to wait. Lazima ujifunze jinsi ya kusubiri. Mwingine labda ni daktari, anasomea labda udaktari, anasubiri miaka 5. Nchi nyingine unasubiri miaka 6. Nchi nyingine miaka 7. You are just waiting kwa ajili ya karatasi tu, kwa ajili ya cheti tu. You are waiting 5 to 6 years, sometimes to 7 years. Na hapo umemaliza miaka 5, umepata cheti chako, and then unaenda mwaka mwingine wa internship. And then unatumaini kwamba nimesoma miaka 5 na wa intern mmoja, naamini nitapata kazi. You just believe, you just believe. Unaamini nitapata kazi tu, nitapata kazi tu. Na hujui uko mbele kupata kazi kutachukua miaka mingapi tena. Imagine umesoma kwa miaka 5, umefanya internship mwaka mmoja, jumla miaka 6. Lakini unaenda kwenye soko la ajira, labor market, and then kwenye soko la ajira you need to wait pia. Na kwenye labor market haijaongelea kwamba utasubiri kwa muda gani utapate kazi. Kuna wengine ambao wanapata kazi instant wakiwa chuoni. Mtu anakuja chuo au mtu fulani anakuja kubook, nahitaji wanafunzi kadhaa wa kadhaa wakafanye kazi kwenye hospitali yangu au kwenye ofisi yangu. Kuna watu ambao miujiza yao inatokea instant, tunamshukuru Bwana Yesu. Lakini kuna wengine ambao watasubiri miezi kadhaa. Kuna wengine watasubiri mwaka mmoja. Kuna wengine watasubiri miaka 2. Kuna wengine watasubiri miaka 3 na kadhalika. Haija labor market au soko la ajira halijaongea utasubiri kwa muda gani. No, halijaongea. Lazima uwe na imani katika kusubiri. Lazima uwe na imani katika kusubiri. Unaamini na apply, na apply, lakini nitapata tu, Mungu atanitokea tu, na nitasubiri kwa uvumilivu. Ni wavumilivu tu ndio wanaofanikiwa. Ni wavumilivu tu ndio wanaofanikiwa. Mwingine anasema nimemaliza, nimesubiri labda mwaka wa kwanza, nimekosa, sijapata ajira. Hakati tamaa kusubiri. Anasema ngoja nitafute mahali pa kwenda kuvolunteer au kufanya internship nyingine. Anatafuta mahali pa kwenda kuvolunteer ili aweze kupata hata experience. Na yaweza kuwa pale anapovolunteer labda wamemwahidi watampa kazi, kwa anasubiri mwaka wa kwanza, Sasa kwa hamna mwaka pili, mwaka tatu, na bado anatumaini kwamba Mungu atanitokea tu, Mungu atanitokea tu. Kwa kwenye kila eneo tunahitaji uvumilivu, kwenye kila eneo. Sio hapo tu. Lakini kuna mtu mwingine ni mama mjamzito, amepata ujauzito and then anavumilia kwa miezi karibia 9 ili kupata muujiza wake. Miezi 9 anasubiri kupata muujiza wake. Na katika hiyo miezi 9 ndio maana Daudi anasema katika Zaburi ya 40 mstari wa kwanza, nalimngoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akajibu maombi yangu, akasikia kilio changu. Nalimngoja Bwana kwa saburi. Kwa maana yake hata mama mjamzito ili aweze kupata muujiza wake lazima asubiri kwa saburi, asubiri kwa uvumilivu muujiza wake. Mama mjamzito anatakiwa asubiri kwa muujiza wake kwa uvumilivu. Anaamini Mungu atanitendea tu, anaamini tu, na hajui anasubiri mpaka lini. Kwa sababu mwingine anaweza akasubiri ndani ya miezi 3 mimba ikaharibika. Mwingine anaweza akasubiri mtoto akafia tumboni. Mwingine anaweza akasubiri katokea jambo hili au likatokea jambo lile au likatokea jambo lile. Katika process ya kusubiri inahitaji uvumilivu. Hata kama umesubiri mara ya kwanza mimba ikaharibika, you just continue to wait. You just continue to wait. Subiri. Mwombaji mzuri ni mzuri katika kusubiri. Anaamini process kuliko kitu kingine chochote. Na tutaona katika maandiko, ngoja nikuonyeshe sasa mifano ya watu ambao waliomba maombi hawakupata papo kwa papo, walisubiri. Nataka leo tuangalie watu ambao walisubiri majibu yao au waliosubiri ahadi za Bwana juu ya kile walichokiomba. Narudia tena, nataka tuangalie mifano ya waombaji wazuri ambao walikuwa wazuri katika kusubiri majibu ya maombi yao. Nataka tuangalie waombaji wazuri waliokuwa wazuri katika kusubiri majibu ya maombi yao. Na katika hawa watumishi ambao tutakwenda kuangalia, hawa waombaji wazuri, tutakwenda kuangalia, utakutana na wengine ambao Bwana aliwatokea, acha wale ambao wanasubiri and then Bwana hata kusema nao, they just believe. Kuna wengine ambao Bwana aliwatokea akawaahidi kwamba wewe nitakutendea hivi, nitakupatia hiki, hafu kuambia time. And then wakawa pale wanaomba na kumkumbusha Bwana ile ahadi ambayo Mungu amewaahidi. Tazama, Mungu anakuahidi wewe utakuwa mtu fulani, and then haijatokea papo kwa papo, halafu unasubiri ukitembea na ahadi ya Bwana kama alivyokuahidi pasipo kukata tamaa. Utaona hao waombaji wazuri namna walivyokuwa patient, walivyokuwa wazuri katika kusubiri. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa, ila damu yake Yesu. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa, ila damu yake Yesu. Okay, nataka tuangalie mtumishi wa kwanza aliyekuwa mzuri katika maombi, lakini alikuwa na sifa ya uvumilivu katika kumsubiri Bwana ili Majibu ya maombi yake kapate kuwa halisi katika ulimwengu wa mwili. Katika ulimwengu wa roho ilikuwa imeshawekewa tik tik tik, lakini katika ulimwengu wa mwili alikuwa bado hajawa halisi. Mama, jifunze jambo hili, litakusaidia siku moja. Kuna vitu vingine unaweza ukaenda mbele za Bwana kuomba na ukaomba na kikaekewa tik, lakini huku chini you need to wait ili kiwe halisi, kiwe halisi katika ulimwengu wa mwili. Si unaweza kuelewa? Kwa nirudie tena, baba yangu, mama yangu, kuna jambo unaweza ukaenda mbele za Bwana kuliombea na likawekewa tik, likajibiwa pale pale. Bwana akamwambia yes, ndio. Na Bwana akisema ndio huwa habadiliki. Kwa kwenye tunaona jambo hili ambalo umeenda kuliomba katika ulimwengu wa roho, Mungu amesema ndio, amesema yes, amesema ndio, limepitishwa. Lakini katika ulimwengu wa mwili bado halijawa halisi. Sasa nini kinatokea? You need to wait. Unahitaji usubiri, unatakiwa usubiri ili majibu yako yakapate kuwa halisi katika ulimwengu wa mwili. Mungu akisema ndio huwa habadiliki. Ukisema ndio, ukisema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ukisema ndio, ukisema ndio, ukisema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ukisema ndio, ukisema ndio, ukisema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ukisema ndio. Akisema kazi umepata, utapata ajira, amesema huwa habadiliki. Akisema atakupa mume mwema, habadiliki. Akisema atakupa mke mwema, habadiliki. Akisema atainua watoto wako, habadiliki. Akisema atabadilisha moyo wa mume wako, habadiliki. Akisema atakuponya, yeye habadiliki. Akisema mwaka huu hautapita bila wewe kuconceive, habadiliki. Akisema ndio, amesema. You just wait. Ukisema ndio, ukisema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, ukisema ndio. Kwa tumwangalie mtu wa kwanza aliyesubiri, aliomba na kupata papo kwa papo, na Mungu akawa anamtokea mara kwa mara, anampa ahadi, anaambia nitakufanyia moja mbili tatu, nitakufanyia hivi, nitakufanyia hivi. You just wait. Na huyu mtumishi aliendelea kuomba na kumwamini Bwana na kusubiri ahadi ya Bwana juu ya maisha yake mpaka ilipotimia. Huyu mtu anaitwa Ibrahim.
He was a friend of God. Alikuwa ni rafiki wa Mungu. Tazama, cha kwanza alikuwa ni rafiki wa Mungu. Mbili, alikuwa ni baba wa imani. Viwango vya imani vya Ibrahim havikuwa vya kawaida. Wajiulize, Yesu anaenda kuteketeza Sodoma na Gomora, lakini anapita kwanza kwa Ibrahim kumuuliza, je, tunaenda sehemu fulani kufanya jambo fulani. Tazama alivyokuwa karibu na huyo Mungu. Lakini tazama huyu mtu ni rafiki wa Mungu, lakini bado anapitia changamoto katika uzao wa tumbo. Siweza kuelewa hicho kitu. Maana yake unaweza ukawa rafiki wa Mungu, lakini bado unapitia changamoto fulani fulani. Kuwa rafiki wa Mungu sio kinga ya wewe kutokupita kwenye changamoto, la hasha, bali ni amani wakati wa changamoto. Tazama Ibrahim, baba wa imani, and then rafiki wa Mungu. Mungu anaenda kumtembelea nyumbani kwake, malaika anaenda kumtembelea nyumbani kwake. Tazama mama yangu, unakuwa rafiki wa Mungu, halafu Bwana anakuja kukutembelea nyumbani kwako, anakuja kula nyumbani kwako. Unakuwa rafiki wa Mungu mpaka unafikia level ambayo malaika wanakuja kwako kula kwako. Si unaweza kuelewa kiwango ambacho Ibrahim alikuwa amefikia. He was too close to God kuliko unavyoweza kufikiri. Too close to God. Alikuwa very close kwa hiyo Bwana. Alimkaribia Bwana kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida. Alimsogelea Bwana kwa njia ambayo ni wanadamu wachache wameweza kufika level hiyo, wachache sana. Lakini Ibrahim alifika. Lakini tazama, yuko kwenye level hiyo, lakini ukitazama bado hawajapata watoto. He was a friend of God, ni rafiki wa Mungu, lakini pia bado ni baba wa imani, mtu ambaye ana imani hujapata kuona, lakini still anapitia changamoto ya uzao na hajamkosea Mungu chochote. Biblia inatuambia hakuna dhambi yoyote ambayo Ibrahimu amefanya. Kuna watu wengine wao wanafikiri wanapitia changamoto fulani kwa sababu wamefanya dhambi fulani. La hasha. Sio changamoto zote ambazo unapitia ni kwa sababu umefanya dhambi fulani. La hasha. Kuna mtu mwingine anafikiri labda amechelewa kupata mume kwa sababu amefanya dhambi fulani. La hasha. Sio vyote. Kuna mtu anafikiri labda amechelewa kuconceive labda kwa sababu ametenda dhambi fulani. La hasha. Ibrahim haikuwa hivyo kwake. Sara haikuwa hivyo kwake. But they wait. Tazama, Mungu anaenda kuwatembelea nyumbani. Malaika wanaenda kuwatembelea nyumbani. Na bado haongei jambo. Bwana, kumbuka jambo langu. Bwana, kumbuka jambo langu. Wameenda kutembelewa na Bwana, wametembelewa na Bwana. Bwana anamwambia sasa, ninaenda Sodoma kufanya 1 2 3. Naenda kufanya hiki Sodoma na Gomora. Ibrahimu akakumbuka kuna ndugu zake wako kule, Lutu na mke wake, Lutu na watoto wake. Akakumbuka, akasema, Bwana, je, ukikuta kwenye kule Sodoma ukuta kuna wenye haki 50 utaangamiza? Akasema hapana. Akanapunguza 45, 40, 35, utaangamiza. Mpaka akafika level ambayo akaona Lutu ataokoka. Alikuwa very close kwa Bwana. He was a friend of God. Alikuwa ni rafiki wa Mungu. Tazama huyu rafiki wa Mungu. Mungu hafanyi chochote duniani pasipo kuambia, lakini bado he need to wait. Lazima asubiri. Tazama hicho kitu. Jifunze mama yangu kusubiri. Tunamwona Ibrahim baba wa imani. Biblia inamuita baba wa imani. Alisubiri. Je, sisi baba wa imani alisubiri? Kwa hiyo tuangalie katika kitabu cha Mwanzo 15 mstari wa 5.
Fungua Biblia katika kitabu cha Mwanzo 15 mstari wa 5. Tutaona Ibrahim jinsi alivyopewa ahadi atakuwa baba wa mataifa mengi sana. Lakini alilazimika kusubiri kwa muda mrefu kabla ya kupata mwanae ambaye alikuwa ni ahadi. Mungu alimwahidi atakuwa baba wa mataifa mengi. It's a promise. Si kwamba ameomba Mungu amenyamaza kimya, no. Ameomba and then Mungu anamjibu utakuwa ni baba wa mataifa mengi. Alafu mwaka wa kwanza unapita, mwaka wa pili unapita, mwaka wa tatu unapita, na umeomba na Bwana ameconfirm kwa kinywa chake yeye mwenyewe, anakuambia fulani, wewe utakuwa ni baba wa mataifa mengi. Anampeleka anamwambia, unatazama hizo nyota, uzao wako utakuwa kama nyota. Unaona mchanga wa bahari ulivyo, uzao wako utakuwa kama mchanga wa bahari. Unaweza kuhesabu idadi ya mchanga huu? Hapana. Sasa uzao wako utakuwa kama mchanga wa bahari. Mchanga wa bahari. Unaweza kuhesabu mchanga wa bahari wewe? Haiwezekani. Sasa uzao wako utakuwa hivyo. Unaahidiwa na Bwana namna hiyo, afu mwaka wa kwanza unapita. Umeahidiwa na Bwana namna hiyo, mwaka wa pili unapita. Umeahidiwa na Bwana namna hiyo, mwaka wa tatu umepita. Umeahidiwa na Bwana namna hiyo, mwaka wa nne umepita. Umeahidiwa na Bwana namna hiyo, mwaka wa tano umepita. Ndicho kilichotokea kwa Ibrahim. Alipewa ahadi atakuwa baba wa mataifa mengi, lakini alilazimika kusubiri kwa muda mrefu kabla ya kupata mwanaye ambaye alikuwa ni ahadi. Kwa hiyo tutazame kitabu cha Mwanzo 15 mstari wa 5. Kosa papa sata papa shata. Okay, ngoja tuanze mstari wa kwanza, kitabu cha Mwanzo 15 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Biblia inasema hivi: baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likinena. Kwa neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Tazama, Bwana anakutokea kwenye ndoto. Umeomba juu ya uzao wa tumbo, halafu Bwana anakuja kukutokea kwenye ndoto, anakuambia usiogope fulani, usiogope Innocent, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Anakuahidi. Tazama, anajitambulisha, who I am. Tazama Mungu alivyo, anajitambulisha kwamba yeye sasa, mimi ni ngao yako, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Neno la Mungu likaendelea, mstari wa pili, Mwanzo 15 mstari wa pili. Abraham akasema, Ee Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto? Katika ndoto Ibrahimu anamwambia, utanipa nini? Utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto? Maanake tazama, mi nakufa sasa hata pasipo mtoto, na atakayemiliki nyumba yangu ni yule Eliezeri Mdameski. Je, atakayemiliki nyumba yangu ni yule Eliezeri Mdameski? Ni swali ambalo anauliza. Mstari wa 3, Abrahamu akasema, tazama, kunipa uzao na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiyo mrithi wangu. Mstari wa 4, na neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakaye toka katika viuno vyako ndio atakaye kurithi. Tazama, Ibrahimu anamwambia, je, atakaye nirithi ni Eliezeri Mdameski? Eliezeri Mdameski ndio atakaye rithi. Bwana anamwambia hapana, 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 hapana. Atakaye kurithi wewe na atakaye toka katika viuno vyako, huyo ndio atakaye kurithi. Tazama, Bwana anaongea na wewe live. Amejitambulisha yeye ni nani. Ameanza kujitambulisha kwa mimi ndio ngao na ni thawabu kubwa sana kwako. Ibrahimu akamwambia shida yake, akamwambia Bwana, umri unakimbia sasa, umri unakimbia sasa, nani atakaye miliki nyumba yangu? Ni nani atakaye kuwa mrithi wangu? Kwa maana hukunipa uzao. Lakini tazama, Bwana anamwambia tazama, mstari wa 4, it's a promise. Mstari wa 4 anasema huyu Eliezeri hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndio atakayekurithi. Tazama, Bwana anakuambia atakayekurithi wewe ni atakayetoka katika viuno vyako, huyo ndio atakayekurithi. Mstari wa 5, akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Bwana akamwambia, mtoka sasa, kazihesabu nyota kama ukiweza. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Mstari wa 6, Ibrahimu akamwamini Bwana. Tazama hicho kitu, Ibrahimu akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa ni haki. Kwa Ibrahimu alihesabiwa haki kwa kumwamini Bwana. Hakuhesabiwa haki kwa sababu amefanya jema. No, hatuhesabiwi haki kwa sababu tumefanya jambo jema. Tunahesabiwa haki kwa kumwamini yeye. Kwa Mungu akamwahidi Ibrahimu, na Ibrahimu akaamini kile ambacho Bwana ameongea, japokuwa hakijawa halisi katika ulimwengu wa mwili. Okay, narudia tena. Ibrahim amekutana na Bwana katika njozi. Alafu Ibrahimu akapresent kazi yake, akapresent shida yake, akamwambia Bwana shida yake, akaomba Bwana aweze kumtendea. Na Bwana akamhakikishia hakika uzao wako utakuwa kama nyota hizi. Lakini haikuishia tu hapo. Bwana akamwambia, na atakaye kurithi atatoka katika viuno vyako. Ndicho Bwana alichomwambia. Neno la Mungu linatuambia katika Mwanzo 15 mstari wa 6. Biblia inasema hivi, na huyo Ibrahimu akamwamini Bwana, na Ibrahimu akahesabiwa haki kwa tendo la kumwamini Bwana. He just believe. He just believe. Baba yangu, chochote ambacho unachomwomba Bwana, yaweza kuwa na Bwana ameshasema na wewe kwenye maombi mara nyingi. Yaweza kuwa Bwana ameshasema na wewe kupitia watumishi tofauti tofauti. Yaweza kuwa Bwana ameshasema na wewe kupitia wana maombi tofauti tofauti. You just believe. Yaweza kuwa Bwana ameshasema na wewe kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia njozi, kupitia mafunuo. Ameshasema na wewe kwa namna tofauti tofauti. Wewe mwamini. Hapa tunaona katika ulimwengu wa roho hitaji ambalo Ibrahimu ameliomba kwa Bwana, Bwana aliweka tiki. Lakini katika ulimwengu wa mwili halijatokea. Tunaona Ibrahimu alichoomba, Mungu alijibu katika ulimwengu wa roho. Kimeshawekewa tiki, tiki, tiki. Lakini katika ulimwengu wa mwili hakijawa halisi. Lakini bado Ibrahimu alibelieve. He just believe. Amini tu. Amini tu. Yote yawezekana. Amini tu. I believe. Lord, I believe. All things are possible. Lord, I believe. I believe. I believe. All things are possible. Lord, I believe. Bwana Yesu, ninaamini yote yanawezekana. Yote yanawezekana. Ninaamini, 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 ninaamini. You just believe. You just believe. Hata kama Bwana amechelewa, havijawa halisi katika ulimwengu wa mwili, you just believe. Ngoja nikwambie jambo hili, ndugu yangu, ni Wakristo wengi ambao wamewahi kwenda kwa Bwana kuomba juu ya mahitaji fulani, na walipoomba Bwana akajibu papo kwa papo katika ulimwengu wa roho. Lakini majawabu yao ambayo yamejibiwa katika ulimwengu wa roho bado hayajawa halisi katika ulimwengu wa mwili. You just believe. You just believe. Waombaji wazuri tulijifunza katika sehemu ile ya tatu, tukaona waombaji wazuri ni wale ambao wanaamini.
Na katika kanuni zile tano tukasoma kanuni ya tano, mwombaji mzuri ni yule ambaye anaamini ahadi za Bwana na kutembea nazo. Anaamini kile Mungu alichokisema. Mwombaji mzuri anaamini. Anaamini. Na ndicho kilichotokea kwa Ibrahim. Ibrahim, Bwana akamwambia hakika uzao wako, uzao wako, uzao wako utakuwa kama nyota za mbinguni. Uzao wako utakuwa kama nyota za mbinguni. Orabashapatolobosaba. Orabashiapalobosata. Ngoja tutazame kitabu cha Waebrania, kitabu cha Waebrania sura ya 6 mstari wa 15. Waebrania sura ya 6 mstari wa 15. Mstari wa 6, Waebrania sura ya 6 mstari wa 15. Kosabarabasaba. Tuone Ibrahim alivyosubiri ile ahadi. Tanzia mstari wa 13 uweze kupata point ambayo nataka uielewe. Tutarudia mstari huu tena na tena. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Waebrania sura ya 6 kuanzia mstari wa 13 mpaka 15, point yangu ndipo ilipo. Neno la Mungu linasema hivi: kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi, kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumpa, aliapa kwa nafsi yake akisema, hakika yangu kubariki nitakubariki, na kuongeza nitakuongeza. Tazama, Mungu anampa Ibrahim ahadi. Anasema hakika yangu kubariki nitakubariki, na kukuongeza nitakuongeza. Hakika yangu kubariki nitakubariki, na kuongeza nitakuongeza. Kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumpa, aliapa kwa nafsi yake akisema, hakika yangu kubariki nitakubariki, na kuongeza nitakuongeza. Mstari wa 15, na hivyo kwa uvumilivu, na hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi. Kwa hiyo tuisome Waebrania sura ya 6 mstari wa 15, Ibrahim sasa. Na hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi. Turudie tena. Na hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi. Narudia tena. Na hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi. Hili ni Agano Jipya, Waebrania sura ya 6 mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, na Ibrahim akavumilia ndipo akaipata ile ahadi. Kwa maana yake ahadi zinapatikana kwa uvumilivu. Narudia tena. Waebrania sura ya 6 mstari wa 15. Na hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi. Akaipata ile ahadi kwa kuvumilia. Kwa kuvumilia, mama, ahadi ambayo Bwana amekuahidi unaipata kwa kuvumilia. Ahadi ambayo Bwana amekuahidi unaipata kwa kuvumilia. Unaipata kwa kuvumilia. Ndio maana sehemu ya 4 ya somo hili tulijifunza kuhusu tunda la Roho, ambalo tukasema tunda la Roho ni upendo, utu wema, uvumilivu. Ndio maana uvumilivu ni wa muhimu katika maisha ya Mkristo, na si katika maisha ya Mkristo tu. Uvumilivu ni wa muhimu katika maisha ya muombaji. Ndio maana neno la Mungu linasema, na hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi. Kwa kuvumilia akaipata ile ahadi. Orabasanta kabashaya. Ukisema ndio, ukisema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana.
Ukisema ndio, ukisema ndio, ukisema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ukisema ndio. Hallelujah, glory to Jesus. Ngoja tuangalie Hebrews chapter 6 verse 15. Tuangalie tafasiri tofauti tofauti za Biblia. Nataka tuangalie tafasiri tofauti tofauti za Biblia. And then tuone jinsi Ibrahimu alivyosubiri ile ahadi. Tumeona kwenye Biblia ya Kiswahili, na hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi. Na hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi. Nani? Ibrahim. Ndio maana Biblia inasema na hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi. Kwa alivumilia ili kuweza kuipata ile ahadi. Sasa nataka tuangalie tafasiri za Kiingereza zinasemaje. Kitabu cha Waebrania, Hebrews chapter 6 verse 15, kitabu cha Waebrania sura 6 mstari wa 15. Tasoma tafasiri ya New Living Translation, NLT. Then Abraham waited patiently and he received what God has promised. Then Abraham waited patiently. He received what God has promised. Kwa hiyo alisubiri, he waited patiently. Patiently. He waited patiently. Ibrahim alisubiri, waited patiently. Alisubiri kwa uvumilivu. And he received what God has promised. Na akapokea kile ambacho Mungu amekiahidi. Imagine kama baba wa imani Ibrahim, the friend of God, alisubiri ahadi ya Bwana. Who are you? It's the same. Ni sawa sawa. Ibrahim baba wa imani, rafiki wa Mungu, alikuwa anatembea na Mungu live. Akilala hivi anaona Mungu anasema naye kwenye ndoto. Akipumzika tu Mungu anamtokea kwenye njozi. Akiwa anatembea tu anakutana na Bwana njiani. Alikuwa rafiki wa Mungu, hajapata kuona. Kabla ya jambo lolote lijatokea, Mungu anapita kwanza kwa Ibrahim, nyumbani kwa Ibrahim. Anamwambia nataka nifanye moja mbili tatu, unasemaje? Alikuwa rafiki wa Mungu, hujapata kuona. Lakini alisubiri ahadi ya Bwana kwa uvumilivu, naye akapokea. And Abraham waited patiently and he received what God has promised. Mama yangu, nataka upokee kile ambacho Mungu ameahidi. Subiri kwa uvumilivu. Wait patiently and then utareceive kile ambacho Mungu amepromise. Okay? Kwa maana Mungu yeye habadiliki. Nitasoma kitabu cha Biblia tafasiri ya Amplified Bible, imeandika vizuri sana. Anasema, and so it was that he, akaweka brackets, Abraham, having waited long. Tazama amesema having waited long. Having waited long. Alisubiri kwa muda mrefu. Nadhani hao wengine hawakuandika hicho kitu, lakini hii imeandika alisubiri kwa muda mrefu. Waited long. Sasa ukiona Biblia imekuandikia alisubiri kwa muda, haikuwa muda mchache. Zaidi ya miaka 25 Ibrahimu alisubiri ahadi ya Bwana. 25 years. Maana yake mtoto anazaliwa mpaka anafika chuo kikuu. He's just waiting. He's just waiting. He's just waiting. Mtoto anazaliwa mpaka anafikisha miaka 25. Naweza kuwa hata wengine labda waliweza kusikia kwamba labda Ibrahimu ameahidiwa na Bwana, lakini ahadi ambazo Bwana amemwahidi hazijatimia. Naweza kuwa wengine wangeanza kusema huyu ni nabii wa uongo kwa sababu Bwana alichomwambia Mungu wake mbona hatukioni?
Kama angekuwa ameitwa na Bwana tungeona. Tumesubiri mwaka wa kwanza, mwaka wa 5, mwaka wa 10, 15, 20, 25. Hatuoni nini kimetokea. Labda aweza kuwa ni nabii wa uongo huyu. Lakini tunaona Ibrahim alisubiri kwa muda mrefu na kwa uvumilivu. Ndio maana Biblia Amplified Bible inasema, and so it was that he, brackets, Abraham waited long and endured patiently, realized and obtained in the birth of Isaac. Alisubiri muda mrefu na kwa uvumilivu. Ametumia maneno mawili, waited so long na waited patiently. Alisubiri muda mrefu na kwa uvumilivu. Kusubiri si kazi rahisi, tunamhitaji Roho Mtakatifu atusaidie. Pasipo Roho Mtakatifu ni ngumu kusubiri kwa urefu wa namna hii. Okay, ngoja tuendelee sasa. Tumwangalie muombaji mzuri mwingine, ambaye huyu muombaji mzuri sifa zake za kutisha. Sifa zake ukimwangalia anaitwa Musa, ni ajabu. He was a friend of God. Alikuwa ni rafiki wa Mungu. Hakuna mtu ambaye ameona miujiza ya kutisha kama Musa. Aliona bahari inapasuka mbele yake. Aliona Mungu anawapiga wa Misri kwa mapigo 10, haijapata tokea. Aliona Mungu kwa viwango visivyokuwa vya kawaida. Lakini pamoja na miujiza yote hiyo, lakini kuna jambo moja aliomba. Aliona miujiza is not enough. Hivyo vyote alivyoomba, alivyoviona is not enough. Lord, show me your glory. Show me thy glory. Show me, O Lord, thy glory. Nionyeshe utukufu wako. Nionyeshe utukufu wako. Siku moja tulijifunza kwa nini Musa pamoja na miujiza ambao bado aliona, lakini bado akamwambia Bwana, nataka nione utukufu wako. Show me thy glory. Na pamoja na Mungu aenda akajifunua kwa Musa, na huyo Musa akauona utukufu wa Bwana. Musa alipouona utukufu wa Bwana, lakini bado kuna wakati aliomba, alihitaji kusubiri. Siweza kuelewa hicho kitu. Kuna wakati ambao Musa aliomba, alihitaji kusubiri. Pamoja na kumuona Mungu kwa viwango visivyokuwa vya kawaida. Tazama, mtu anatembea tu anachunga kondoo, alafu ghafla Mungu anatokea kwenye kichaka, kwenye bush kama moto. Toka asili kitabu Mwanzo mpaka huku tunakuja tunaona Mungu hajajitambulisha kama moto ulao. Lakini kwa Musa Mungu anajitambulisha kama moto ulao. Rrrr, moto unawaka. Hapo Mungu anajiintroduce, mimi ni moto ulao. Lakini kuishia hapo, pamoja na Mungu kujiintroduce na kujitambulisha kama moto ulao kwenye kile kichaka, it was not enough. Musa akamuuliza, sasa wakiniuliza kwamba wewe ndio umenituma, wewe ni nani? Jina lako ni nani? Akasema, mimi niko ambaye niko. I am who I am. Mimi niko ambaye niko. I am who I am. Mimi niko ambaye niko. Kawambie niko ambaye niko amekutuma. Pamoja na bado Mungu jidhihirisha kwa namna hii kwa viwango visivyokuwa vya kawaida katika maisha ya Musa, lakini bado Musa, he need to wait. Kuna vitu ambavyo alienda kuomba, he need to wait. Tazama watu ambao walikuwa nyuma yake hawakuwa wavumilivu hata kidogo. Lakini tazama Musa, kwa sababu he was a good prayer warrior, alikuwa ni mwombaji mzuri sana. Pamoja na kuwa mwombaji mzuri, alijifunza kumsubiri Mungu. Tazama, mtu anaomba, bahari inapasuka. Mtu anaomba, bahari inapasuka. Mtu ana fimbo, anapiga fimbo chini, fimbo inageuka na kuwa nyoka. Tazama, mtu anatengeneza nyoka ya shaba, anaweka juu ya mti. Watu ambao wameathirika, wameumwa na nyoka za Farao na kadhalika, wakiutazama ule mti, wakimtazama ile nyoka ya shaba, wanapona pale pale. Miujiza ya kutisha.
Anaweka mkono namna hii, anaweka mkono namna hii, emtoa. Anatazama mkono wake unang'aa. Anasema, kumbe mkono wangu ulikuwa na ukoma. Huyu mtu anatoka kwenye maombi, anatoka kuomba. Biblia inasema na sura yake ilikuwa inang'aa kama kijana. Watu wanamtazama Musa, wanashangaa, utukufu wa Bwana umemfunika usiokuwa wa kawaida. Lakini still he need to wait. Lakini still lazima awe mvumilivu, lazima ajifunze kumngoja Bwana. Pamoja na kumwona Bwana katika viwango hivyo vyote, lakini still lazima ajifunze kusubiri. Lazima ajifunze kusubiri. Tazama, wana wa Israeli hawakuwa wavumilivu hata kidogo. Wale wote ambao hawakuwa wavumilivu hata kidogo waliishia jangwani. Na sifa mojawapo ya mtu ambaye sio mvumilivu huwa ni kulalamika. Ndicho ambacho nakiona katika wana wa Israeli, walikuwa ni watu wenye kulalamika. Hawakuwa wavumilivu hata kidogo. Hawakuwa wavumilivu hata kidogo. Mungu amewapa mikate, mana. Wamekula mana, wamekula mana, wamekula mana, wakachoka. Hawakuwa wavumilivu hata kumvumilia Mungu. No, hawakutaka hata kuvumilia. Wakaenda kwa Musa. Musa, kila siku natulisha hiki na Mungu wako. Kila siku natulisha hiki na Mungu wako. Lakini tazama, Musa hakuwahi kulalamika kuhusu zile mana. Hakuwahi hata kidogo. Hakuwahi kulalamika, Mungu, mbona kila siku natulisha mana? Waliolalamika juu ya hizo mana ni wale ambao hawakuwa wavumilivu. Lakini Musa alijifunza kumsubiri Bwana. Alijifunza kumvumilia Bwana. Waombaji wazuri ni watu ambao wanafahamu namna ya kumsubiri Bwana. Waombaji wazuri wanafahamu namna ya kumvumilia Bwana. Watu waliokuwa nyuma ya Musa hawakuwa wavumilivu hata kidogo. Wakachoka, tumechoka kula mana. Musa, tunahitaji Mungu atubadilishie chakula. Musa akasema sawa, haina shida. And then he go. Akaenda akaomba. Naye Mungu akafanya muujiza. Akaambia okay, nitakuwa nawapa nyama. Kwale wanapita, wanakamata, wanakula. Lakini still is not enough. Ikatokea akaenda sehemu hamna maji. Musa kulalamika. Walikuwa wanamlalamikia Musa. Hawakuwa na uvumilivu hata kidogo. Hawakuwa na uvumilivu hata kidogo. Wakawa wanamlaumu Musa, wanalaumu Musa, wanalaumu Musa, wanalaumu Musa, wanalaumu Musa, wanalaumu Musa, wanalaumu Musa. Na hisi hata Musa alipata hata tension, stress kwa sababu ya lawama za watu ambao walikuwa wamekaa nyuma yake. Ni hatari sana kukaa na watu ambao si wavumilivu. Ni hatari sana. Kwa sababu wanaweza wakasababisha ukakosea. Kama Musa. Hii ilitokea kwa Musa. Musa alikuwa ni mvumilivu, lakini waliokuwa wako nyuma yake hawakuwa wavumilivu hata kidogo. Katika changamoto hawakuwa wavumilivu. Hawakujua namna ya kumsubiri Bwana ili Bwana ajibu kwa wakati. Hawakuwa wavumilivu. Wakawa ni watu wa kulalamika tu. Wakawa watu wa kulalamika tu. Ukiona mtu yoyote ni mwenye kulalamika tu, si mvumilivu. Na sifa ya kwanza ya mtu ambaye si mvumilivu ni malalamiko. Sifa ya kwanza ya mtu ambaye si mvumilivu ni malalamiko. Na kama mtu ni mlalamikaji, maana yake it's a sign he's not the man of faith, sio mtu wa imani. Sio unaweza kuelewa hicho kitu, lakini uvumilivu unaonesha huyo mtu he the man of faith. Uvumilivu unaonyesha huyu mtu ni mtu wa imani. Kwa sababu Ibrahim asingeweza kuitwa baba wa imani. Kwa nini? Kama asingekuwa mvumilivu kuweza kusubiri kwa miaka 25. Kwa sababu kama angefika katikati asingeendelea kuisubiri ahadi ya Bwana, leo tungekuwa tunaongea mengine. Asingekuwa na jina. Lakini aliitwa baba wa imani kwa sababu ya uvumilivu uliokuwa ndani yake. Sifa ya mtu yoyote aliye na imani ni uvumilivu. Soma kwenye Biblia yako. Hakuna mtu yoyote alikuwa anaitwa mtu wa imani pasipo kuvumilia. Watu wote wa imani walikuwa ni watu wavumilivu, walijua kumsubiri Bwana pasipo kulalamika. Nenda kwenye Biblia yako, tafuta kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo. Tafuta mtu wa imani yoyote.
Tafuta mtu wa imani yoyote kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, alikuwa mtu wa kulalamika? Hayupo. Wote wote walikuwa ni watu wavumilivu, walikuwa wanajua kumsubiri Bwana kwa wakati. Ndicho kilichotokea kwa Musa. Musa alikuwa ni mvumilivu hujapata kuona. Biblia imeandika sifa nyingi za Musa, mpole, mvumilivu. Hakuna mtu alikuwa mpole kama yeye. Hakuna mtu alikuwa mvumilivu kama yeye duniani kote, hayuko. Ilikuwa ni Musa peke yake. Lakini waliokuwa nyuma yake hawakuwa wavumilivu. Tazama wana wa Israeli, Musa tu ameenda kuomba kwa siku 40 kufunga, anarudi anakuta aliowaacha wamemsubiri Mungu Jehova ajibu, na ameona Mungu Jehova amechelewa. Wakamwambia Haruni, Mungu Jehova amechelewa, Mungu Jehova amechelewa kutujibu, tutafute Mungu mwingine. Akaambia Haruni, akasema sasa tutafute Mungu gani? Watu wakasema tutafute, tutengeneze kondoo, tutengeneze ndama, tukusanye heleni na pete na kila kitu vya dhahabu, and then tutengenezee kondoo, tutengenezee mnyama ndama wa dhahabu, and then sisi tutamwabudu. Wamekosa uvumilivu, wameshindwa kumsubiri Bwana. Tazama namna ambavyo Mungu amewavumilia wana wa Israeli. Mungu ni mvumilivu sana. Ukisoma kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, utaona sehemu mbalimbali Mungu anajiintroduce yeye ni Mungu mvumilivu. Tazama kila siku anavyotuvumilia. Tazama huyu Mungu anavyotuvumilia kila siku. Tunakosea, lakini anatupa second chance, anatupa nafasi nyingine. Tunakosea, lakini bado anatupa nafasi ya pili. Tumekuwa watukutu, lakini bado Mungu anatuvumilia. Yeye Mungu amekuwa mvumilivu kwetu, lakini sisi hatujawa mvumilivu kwake. Anasema mimi ni Mungu mvumilivu. Mimi ni Mungu mvumilivu. Lakini wanadamu si wavumilivu. Tazama wana wa Israeli wametoka Misri, Mungu amewavumilia. Wanalalamika, Mungu anawavumilia. Wanamdhihaki Mungu, Mungu anawavumilia. Wanakufuru Mungu, Mungu anavumilia. Wanalalamika, wanasema vitu vya ajabu, bado Mungu anavumilia. See, he is a good God. Bado anawapa chakula, bado anawapa mikate, bado anawapa maji. He is a good God. He is a good God. He is a good God. Tazama Mungu alivyo mvumilivu. Tazama hata kwenye bustani ya Eden alivyomvumilia Adam. Adam amekosea, lakini bado Mungu hakumlipa mabaya. Bado Mungu akamlipa mema. Akachukua ngozi ya kondoo. Akachukua kondoo, akaua kondoo, akatoa ngozi, akaenda akamfunika Adam, akaenda akamfunika na mke wake Eva. Still Mungu bado akawavumilia, akawapa nafasi nyingine. He the God of love. He the God of love. Lakini sisi wanadamu hatujawa wavumilivu, tunashindwa kuvumilia yeye. Yeye anatuvumilia siku zote, lakini sisi tumeshindwa kuvumilia yeye anapochelewa kujibu kwa wakati. Kwa hiyo Musa yuko anaomba, wana wa Israeli wanamwambia Haruni, tengeneza ndama. Tengeneza ndama. Na Haruni akatengeneza. Wakawa wanafurahi, wanapiga kelele, wanafurahi. Hawamwabudu tena Mungu aliye hai Jehova. Wanamwabudu Mungu mwingine ambaye ni ndama ambaye ametengenezwa kwa dhahabu. Wanaabudu sanamu. Musa yuko anashuka kwenye mlima Sinai. Musa anashuka na amri zake 10 alizopewa na Bwana. Anashuka, anashuka, anasikia makelele. Watu wametengeneza Mungu mwingine. Musa akakasirika, akapasua hata zile mbao. Tazama hicho kitu. Hakuweza kuvumilia Mungu alipochelewa kuleta majibu. Hakuweza kuvumilia. Hakuweza kuvumilia. Hakuweza kuvumilia. Mungu huwa hatembei na watu wa namna hiyo. Mungu anatembea na watu wavumilivu. Watu wavumilivu ni watu wapi? Watu wenye imani, ambao hawakuvumilia katika ile safari, hawakumaliza vizuri. Ndio maana Biblia inasema na atakayevumilia mpaka mwisho ndio atakayeokoka. Maana yake mtu mvumilivu atakayevumilia mpaka mwisho ni yule mtu mwenye imani juu ya Bwana, huyo atamaliza vizuri.
Wote waliotoka Misri kwenda Kanani ambao walishindwa kuvumilia hapo katikati waliishia jangwani. Ukiona mtu analalamika tu, si mvumilivu, ameshindwa kuvumilia. Wavumilivu huwa si watu wa malalamiko. Wavumilivu huwa si watu wa malalamiko. Wavumilivu ni watu wa action, ni watu wa imani. Huwezi kuwa mvumilivu pasipokuwa imani, kwa sababu imani inakuonyesha itatokea tu, and then uvumilivu una back up ile imani yako. Ndio maana kwenye tunda la Roho uvumilivu ni wa muhimu, kwa sababu uvumilivu una back up imani yako. Unaamini utapata ajira, lakini hata kama umesubiri miaka 5, imani unayo, lakini uvumilivu uta back up imani yako. Sasa hicho kitu, ngoja tuangalie Musa namna alivyoweza kusubiri katika kitabu cha Kutoka sura ya 3. Kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 17. Kutoka sura ya 3 mstari wa 17. Sota basaya ora bashaka pashoto braketa basada. Kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 17, neno la Mungu linasema, nami nimesema, nitawapandisha kutoka katika mateso ya Misri na kuwaingiza katika nchi ya Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi, nchi ijayo maziwa na asali. Tazama, Mungu ana promise. Ni ahadi ambayo Mungu anawapa wana wa Israeli. Anawaambia, nami nimesema nitawapandisha kutoka katika mateso ya Misri. Wako katika mateso huko Misri, wako katika mateso huko Egypt, wanapitia mateso. Lakini Mungu akaenda akawatokea, akawaambia hivi, mimi nitawapandisha kutoka katika mateso haya, nitawatoa huko utumwani, nitakutoa kwenye mateso hayo na kuwaingiza katika nchi ya Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi, nchi ijayo maziwa na asali. Mungu anaahidi atatuingiza kwenye nchi hiyo ya maziwa na asali, nchi ya ahadi. Hiyo ni ahadi Mungu ameahidi. Lakini ahadi hii ilikuja kutimia baada ya miaka mingi sana. Kulikuwa kuna njia fupi ya kupita ya siku 3, lakini Mungu hakuwapitisha huko. Akawapitisha njia ambayo alitumia zaidi ya miaka 40 njiani. Watoto walizaliwa njiani, wakakua njiani, hawajafika nchi ya ahadi. Manake Mungu anaweza akaahidi kwenye maisha yako. Unachotakiwa kufanya ni kusubiri, kusubiri, kwa mzuri wa kusubiri, usiwe mzuri wa kukata tamaa. Mwombaji mzuri siku zote ni mvumilivu, ni mvumilivu. Mwombaji, tafuta kwenye maandiko. Mwombaji mzuri siku zote ni mvumilivu. Wote kwenye maandiko, mtu yoyote ambao unamwona alikuwa ni mtu wa imani, sifa yake mojawapo ni uvumilivu. Na mwombaji mzuri yoyote, sifa yake mojawapo ni uvumilivu. Kwa Mungu anawatokea sasa, anawaambia, nimewaahidi nitawatoa katika nchi hii ya utumwa. Ninawaahidi nitawatoa kwenye mateso haya. Ni Mungu anatuahidi. Ni ahadi ambayo Mungu amewaahidi. Korabashaya basata. Kwa ajili kuonyesha katika kitabu cha Kutoka 34 mstari wa 4. Kutoka 34 mstari wa 4. Kutoka 34 mstari wa 4. Okay, tazama neno la Mungu linasema. Tuanze mstari wa 3 au tuanze mstari wa 2. 34 mstari wa 2 mpaka wa 4. Tutaangalia hizi pointi mbili afu tutaziweka pamoja. Neno la Mungu linasema hivi: na uwe tayari asubuhi, na asubuhi ukwe juu mlima wa Sinai, nawe kuhudhurisha nafsi yako kwangu huko katika kilele cha mlima. Asikwe mtu pamoja nawe, wala asionekane mtu awaye yote katika huo mlima, wala kondoo na ng'ombe wasilishe mbele ya huo mlima huko Sinai. Mstari wa 4, Naye akachonga mbao mbili za mawe mfano wa zile za kwanza. Na Musa akainuka mapema asubuhi, na akakwea katika mlima wa Sinai kama Bwana alivyomwamuru, akachukua hizo mbao mbili za mawe mkononi mwake. Mstari wa 5, Bwana akashuka ndani ya lile wingu, akasimama pamoja naye huko, akalitangaza jina la Bwana. Tazama hicho kitu. Hapa ni Musa anapewa zile amri 10 na Mungu, lakini anarudi anakuta watu wameshindwa kuvumilia. Kwa siku 40 tu wameshatafuta Mungu mwingine wa kumwabudu. Ni Wakristo wengi ambao wameomba jambo fulani kwa Mungu, hasa kwa Mungu hajafanya kwa wakati kama walivyotarajia. Walitakiwa wasubiri tu kidogo ili jambo ambalo wameomba liwe halisi katika ulimwengu wa mwili, and then litokee. Wakaenda kwa waganga wa kienyeji, wakaenda kutafuta msaada kwa binadamu. Na ndicho kilichotokea kwa hawa watu, walikosa uvumilivu. Ukisoma story ya wana wa Israeli utaona mara nyingi tu walikosa uvumilivu. Lakini Mungu aliwaahidi. Nadhani nahisi walifikiri Mungu alipokuwa anawaahidi atawatoa Egypt kwenda nchi ya ahadi Canaan, walifikiri safari itakuwa ni rahisi. Walifikiri itakuwa ni kama muujiza tu, ndani ya siku moja wameshafika, maisha ni raha. Hapana, hamna kitu kama hicho. Hamna kitu kama hicho. Kwa Mungu hakuna shortcut. Mungu amewaahidi kwamba, na hakuambia, Mungu hasemi kwamba mpendwa, na kutoa kwenye mateso na kupeleka Kanani utatumia miaka 40. Hakusema. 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 Amewaambia tu nitawatoa kwenye mateso kuwapeleka nchi ya ahadi. Full stop. Utajua mwenyewe. Kwa maana yake, ili tuweze kutoka katika nchi ya mateso ili kufikia katika nchi ya ahadi, lazima tuwe na uvumilivu. Lazima tuwe wavumilivu. Tunahitaji uvumilivu tuweze kutoka katika nchi ya mateso kufikia nchi ya ahadi. Ni vitu vingi ambavyo hapo katikati tutakutana navyo. Tutakutana na bahari, maadui wakitufuatia nyuma, lakini Bwana atapasua bahari. Tutakosa chakula jangwani, lakini Mungu ataleta mana jangwani. Mungu atapasua miamba na miamba itatoa maji. Milima itapasuka mbele zetu pale tutakapomsubiri yeye na kumtumaini yeye na kumwamini yeye, na ndipo tutakapouona utukufu wake. Kwa tuangalie mtumishi wa Mungu mwingine watatu ambaye alikuwa ni mwombaji mzuri, anaitwa Daudi. Daudi alikuwa ni mwombaji mzuri sana, lakini alisubiri ahadi za Bwana muda mrefu sana. Daudi alikuwa ni mwombaji mzuri. Ukisoma kitabu cha Zaburi kimejaa maombi mengi tu. Ukisoma story ya Daudi katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza na wa Pili, utakutana na story nyingi tu za Daudi alivyokuwa anaomba. Alikuwa anaomba mpaka mara 7 kwa siku. Daily. He was praying 7 times a day. Daudi. He was praying 7 times a day. Mara 7 kwa siku. Kila siku Daudi alikuwa anaomba. Mara 7 kwa siku Daudi alikuwa anaomba. Powerful prayer warrior ambaye hajawahi kutokea. Powerful one. Maombi mengi kwenye maandiko ameandika Daudi. Soma kwenye kitabu cha Zaburi. Maombi mengi unaona Daudi anaomba. Ni maombi tu ya Daudi. Ni maombi tu Daudi anaomba. He was powerful prayer warrior. Lakini pamoja na hiyo alihitaji asubiri. Alihitaji kusubiri. Alihitaji kusubiri. Okay. Kwa hiyo kuonyeshe, Daudi alikuwa ni mchunga kondoo katika familia ya Yese. Alikuwa ni mchunga kondoo. Na Yese alikuwa na watoto wengi tu. Alikuwa na watoto wengi tu. Na Kidaudi alikuwa ni kitoto kidogo ambacho kilikuwa kinadharaulika ni kichunga kondoo. Na wale wakubwa walikuwa ni watu ambao wenye heshima kubwa na kadhalika. Lakini Mungu akamtuma mfalme Sulemani, mfalme Samuel, akamtuma kuhani ambaye ni nabii Samueli aende akampake mafuta nabii na mfalme ambaye anaitwa nani? Anaitwa Daudi. Mfalme huyu nabii Samueli akaenda kwa familia ya Yese, akamwambia Yese, Bwana amenituma hapa kwako nimpake mafuta mfalme katika watoto wako hawa.
Katika watoto wako hawa kuna mfalme kati yao. Yese akasema sawa. Akaita wale watoto. Watoto wakaja wakasimama hapo. Wale watoto waliosimama hapo, Nabii Samueli anapita na mafuta. Sasa Bwana ndio huyu. Aliangalia kwanza yule mkubwa na nini mwenye umbo zito, akaenda akasema Bwana ndio huyu. Bwana akasema sio. Bwana ndio huyu, sio. Bwana ndio huyu, sio. Watoto wote waliokuwa pale, Bwana alisema sio, sio, sio. Samueli akamuuliza Yese, huna mtoto mwingine? Akasema kapo katoto kadogo kako machungani. Akasema kalete. Kakaletwa kale katoto. Naye Nabii Samueli akamimina mafuta juu ya kale katoto kwa mfalme. Maanake Roho Mtakatifu, mafuta ya Roho Mtakatifu yakaja juu yake, na Roho wa Bwana akaja juu yake, juu ya Daudi mfalme. Mungu akadeclare kwamba wewe utakuwa mfalme wa Israeli. Kwa katoto kadogo. Ni unabii, neno la Bwana limekuja, lakini halikutokea siku hiyo hiyo. Kumbuka kwenye kiti cha ufalme kuna mfalme mwingine yuko pale anaitwa Sauli. Daudi alipakwa mafuta ili awe mfalme, lakini ilimlazimu kusubiri kwa miaka mingi ili aweze kukaa kwenye hicho kiti cha ufalme. Narudia tena. Daudi alipakwa mafuta kwa mfalme, lakini ilimlazimu kusubiri kwa miaka mingi sana ili aweze kukaa kwenye kiti cha ufalme. Ilitoka unabii kwamba yeye ndio mfalme na amepakwa mafuta, lakini ilimlazimu mfalme Daudi asubiri kwa muda mrefu sana ili ahadi ya Bwana itimie. Kwa hiyo kuonyesha kitabu cha Samueli, Samueli wa pili, Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa 16. Nikuonyeshe Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema hivi: kwa maneno hayo yote na kwa maono hayo yote ndivyo Nathan alivyonena na Daudi. Nianze mstari wa 15. Anasema, lakini fadhili zangu hazitamuondoka vile nilivyomuondolea Sauli, niliyomuondoa mbele yako. Mstari wa 16. Na nyumba yako na ufalme wako vitathibitishwa milele mbele yako, nacho kiti chako kitafanywa imara milele. Tazama hicho kitu. Anasema nacho kiti chako kitafanywa milele. Maana yake mfalme anatoka hapo ambaye ni Daudi, na kiti chake kitafanywa milele. It's a promise, lakini haikutokea within a single day. Unabii umetoka, lakini ilihitaji Daudi aendelee kusubiri kwa maombi akimgoja Bwana. Ahadi ya Bwana tusubiri tukiwa kimya. Ahadi ya Bwana tunasubiri tukiwa tunaomba. Nitakuonyesha huko kwenye mifano mingine ya watu namna walivyokuwa wanasubiri ahadi za Bwana zikapate kuwa halisi. Waombaji ni mwombaji, na Bwana ameahidi kitu fulani juu yake. Bwana ameahidi ahadi fulani juu yake, lakini hakunyamaza kimya, bado aliendelea kumkumbusha Bwana. Ndio maana Bwana anasema nikumbushe. Hata kama Bwana amekuahidi juu ya jambo fulani, ni wajibu wako kuendelea kumkumbusha Bwana juu ya kile ambacho Bwana ameahidi juu ya maisha yako. Ngoja tuangalie kitabu cha Zaburi ya 27. Zaburi ya 27 mstari wa 14. Daudi anachosema. Zaburi ya 27 mstari wa 14, neno la Bwana linasema, umgoje Bwana uwe hodari, upige moyo konde na umgoje Bwana. Umgoje Bwana. Mgoje Bwana, piga moyo konde, mgoje Bwana mama yangu. Piga moyo konde baba yangu, mgoje Bwana, maadamu yeye Mungu anajibu. Tunamwona mtumishi wa Mungu mwingine wa nne anaitwa Ayubu. Ayubu, he was so powerful prayer warrior. Ukisoma kitabu chake, kitabu cha Ayubu kimejaa maombi yake mengi tu. Alikuwa anaomba sana, mwombaji mzuri sana. Alikuwa mwombaji mzuri sana. Lakini alipitia majaribu mazito ambayo si majaribu ya kawaida. Lakini katika majaribu yake alimwomba Bwana ili Bwana aweze kumrescue, ili Bwana aweze kumtoa katika majaribu hayo. Lakini hapo katikati, katika kipindi cha majaribu ilitumia miaka mingi sana.
Ayubu akimsubiri Bwana aweze kutenda. Na katika process ya kusubiri majibu ya maombi yake, bado Bwana alikuwa anamtokea Ayubu akisema naye. Soma kitabu cha Ayubu utaona. Bwana alikuwa anasema na Ayubu, anasema naye, lakini tatizo bado aliishi. Bado Ayubu anatakiwa asubiri. Bado Ayubu anatakiwa asubiri. Kwa hiyo nikuonyeshe, Ayubu anatuambia katika changamoto zake. Ayubu 23 mstari wa 10. Tazama Ayubu anachosema. Ayubu 23 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema hivi: lakini yeye aijua njia niendayo, akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Yeye ajua njia niendayo, na akisha nijaribu nitatoka kama dhahabu. Kwa katika kipindi yupo katika changamoto, alimsubiri Bwana na akisema nitatoka tu kama dhahabu. Katika changamoto hii ninayopitia nitatoka kama dhahabu. Katika changamoto hii ninayopitia nitatoka kama dhahabu. He's still waiting on God. Alikuwa anasubiri Bwana afanye. Lakini pamoja na kusubiri kote, hakwenda kwa waganga wa kienyeji. Uwezo wa kwenda kwa waganga wa kienyeji alikuwa nao, lakini hakufanya hivyo. Hakwenda kwa wapunga pepo. Biblia inasema pamoja na Ayubu kupitia hayo yote, bado Ayubu hakufanya dhambi kwa kinywa chake, wala kukufuru kwa kinywa chake. Hakufanya dhambi pamoja na kusubiri hayo yote, akiwa anasubiri hayo yote avuke kwenye hilo jaribu, hakutenda dhambi. Na Mungu akajibu maombi yake katika kitabu cha Ayubu 42 mstari wa 10. Ayubu 42 mstari wa 10, neno la Mungu linasema, kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Mpaka hili jambo litokee, Ayubu apate urejesho wa kile alichopoteza, ilichukua muda mrefu sana, lakini hakukata tamaa. Mama, baba unanisikiliza, haijalishi umepoteza kitu gani, haijalishi umepoteza kazi, haijalishi umepoteza ndoa, haijalishi umepoteza mtoto, haijalishi umepoteza biashara, haijalishi umepoteza fedha, haijalishi umepoteza kitu cha thamani, chochote ambacho umepoteza, ngoje Bwana. Ayubu alisubiri kwa muda mrefu, lakini Mungu alipokuja kurejesha, alirejesha double. Na kama Mungu alivyofanya kwa Ayubu, Mungu atafanya na kwako double. Kama Mungu alivyofanya kwa Ayubu, na Mungu atafanya kwako double. He will do it double. Mungu atafanya kwako double. Mungu atafanya kwako double. Kuna mifano mingi sana, nadhani hatutaimaliza. Ngoja nitoe mfano wa mwisho, iko mingi sana, lakini nitoe mfano wa mwisho wa Yusufu. Tumwangalie Yusufu katika kitabu cha Mwanzo 37. Mwanzo 37 mstari wa 5 mpaka wa 8. Tunamwona mtumishi wa Mungu Yusufu. Mungu alimtokea kwenye ndoto akamwambia Yusufu, ndugu zako wewe watakuinamia. Anaona maono, atakuwa mtu mkubwa, lakini haikutokea ndani ya siku moja. Na pamoja na kuona, akaenda kumsimulia hata baba yake na ndugu zake, nimeona maono haya, nimeota ndoto hii. Na ndipo watu wakazidi kumchukia. Lakini bado Yusufu alihitaji kusubiri ili ahadi za Bwana ambazo Mungu amemwahidi zitimie. Ilichukua muda mrefu sana hapo kusubiri ili ahadi ya Bwana iwe halisi kwake. Ilitumia muda mrefu sana hapo katikati ili ahadi za Bwana ziwe halisi katika maisha ya Yusufu. Ilitumia muda mrefu sana. Ilitumia muda mrefu sana. Lakini tazama hata njia ambayo Mungu alitumia. Mungu hakumwambia itachukua miaka mingapi. Mungu akikuonyesha utakuwa fulani. Mungu akiongelea mwisho hakuonyeshi njia utakayopitia. No. Hakumwambia Yusufu, sasa Yusufu, utauzwa na ndugu zako, utakataliwa na ndugu zako, utaenda kuwa houseboy kwa Potiphar, ukitoka kwa Potiphar utaenda gerezani, utakaa gerezani miaka kadhaa, and then utaenda ikulu. Hakujua njia. Mungu aliongea mwisho, akamwonyesha utakuwa mtu mkubwa, aina ya kuongelea njia atakayopitia. Mama yangu, Mungu anaweza kaongea wewe utakuwa fulani, lakini Mungu aongelee njia utakayopitia.
Haongeleagi njia utakayopitia. Na ili uweze kufikia ahadi ambayo Mungu amekuahidi, ili uweze kufikia hatima ambayo Mungu amekuwekea, lazima uvumilivu uwe kwako. Lazima uvumilivu uwe ndani yako. Lazima uvumilivu uwe ndani yako. Lazima uvumilivu uwe ndani yako. Kwa hiyo nitoe mfano wa mwisho. Siku ya Pentekoste tunaona katika kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 28, Mungu anaahidi, na siku za mwisho nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Siku za mwisho hizi nitamwachilia roho wangu juu ya wote wenye mwili. Tazama, ni ahadi ambayo Mungu anatoa. Lakini ilipitia miaka mingi sana mpaka ile ahadi ikaja kuwa halisi. Sasa tazama, siku za mwisho zimefika. Wanafunzi wa Yesu wanaifahamu hiyo ahadi. Wakina Petro, wakina Yohana, wakina Yakobo na wengine wanaifahamu hiyo ahadi, lakini bado haijawa halisi kwao, na ni siku za mwisho. Wakaenda wakachukua maandiko ambayo Mungu ameahidi juu ya habari za Roho Mtakatifu. Na walichofanya ni nini? Wakaanza kuomba juu ya ahadi ambayo Mungu ameahidi. Utasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza, utaona hicho ninachoongea. Matendo ya Mitume sura ya kwanza tunaona Petro amechukua ile ahadi. Bwana alituahidi 1 2 3 4. Alituahidi juu ya Roho wake Mtakatifu katika siku za mwisho. Na Biblia inasema nao wakakusanyika mahali pamoja, wakaanza kuomba. Waliomba na kuomba na kuomba na kuomba na kuomba na kuomba. Tunajifunza nini kupitia mfano huo? Unapokuwa unasubiri ahadi ya Bwana ambayo Bwana ameahidi juu ya maisha yako, tunaisubiri kwa maombi. Hatuisubiri tu kwa kukaa. Tunaisubiri kwa maombi. Ukimtazama Yusufu gerezani, alikuwa asubiri tu, amekaa tu? Hapana, la hasha. Alikuwa anasubiri kwa maombi. Ibrahimu, ahadi ya mtoto, alikuwa asubiri tu akiwa amekaa, bali alisubiri kwa maombi. Na ndivyo wanafunzi wa Yesu walichofanya. Walikaa mahali pamoja wakaomba. Waliomba, wakaomba, wakaomba until ahadi ya Bwana imekuwa halisi kwao. Nao wakajazwa Roho Mtakatifu. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4, wakaanza kunena kwa lugha mpya. Ahadi ikutokea hivi hivi tu until walipoomba. Walisubiri kwa maombi. Walikuwa wavumilivu katika kusubiri ahadi ya Bwana. Mpendwa, sifa moja wapo ya mwombaji mzuri ni uvumilivu ndani yake. Naweza kuonyesha katika mifano mingi tu, mingi tu, mingi tu. Kwenye Agano la Kale nikakuonyesha. Katika Agano Jipya nitakuonyesha mifano mingi tu ya watu ambao wamemwomba na wakasubiri. Sasa nakumbuka hata wale wakoma 10 wapo ambao walienda mbele za Bwana wakapona pale pale. Lakini tazama wale wakoma 10 wameenda kuomba, hawakupona pale pale. Lakini walihitaji wasubiri ili muujiza wao uwe halisi kwao. Lakini katika kutembea walipokuwa wameondoka, wakapona huko walipokuwa. Na mmoja akarudi kushukuru. Wangepona pale pale, yule mmoja angeshukuru pale pale. Hawakupona pale pale. Waliondoka wakaenda huko. Lakini walipokuwa huko wakapona. Haikutokea pale pale. Kwa kuna aina nyingine za miujiza zinatokea papo kwa papo. Na kuna aina nyingine za miujiza we need to wait. Kuna ahadi nyingine kumkumbusha Bwana zinatokea papo kwa papo. Kuna nyingine ahadi tunatakiwa tusubiri. Mwombaji mzuri ni mtu ambaye anajua namna kumsubiri Bwana na kumngoja Bwana kwa uvumilivu. Oh, haleluya. Ukisema ndio, ukisema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, ukisema ndio. Yes, Lord. Ukisema ndio, ukisema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, Ukisema ndio, ukisema, ukisema ndio, ukisema, ukisema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ukisema ndio. Nataka niombe na mtu ambaye hujampokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nataka niombe na wewe sasa, upo unanisikiliza sasa na hujampokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Weka mkono wako kulia kwenye moyo wako, alafu tuombe sala hii ya toba pamoja na wewe. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi wewe peke yako. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote, unitakase na kuniosha kwa damu yako. Niwe safi Jehova, niwe safi. Karibu ndani ya moyo wangu, ukatawale maisha yangu, ukatawale kila kitu changu. Katika jina la Yesu Kristo, ukatawale maisha yangu, ukawe Bwana wangu, ukawe Mungu wangu, ukawe kila kitu changu. Bwana Yesu, ninaomba nguvu na neema ya kuishinda dhambi. Bwana Yesu, ninaomba neema na nguvu ya kushinda vishawishi. Vishawishi visinishinde tena, dhambi isinishinde tena. Yesu, Roho wako akafurike kwa wingi ndani yangu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Amina. Mungu wa mbinguni akubariki ambaye umempokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Utatuandikia kwa namba ambayo inapita kwenye screen yako, andika mtumishi, nimempokea Bwana Yesu, na sitakutumia mwongozo kadha wa kadhaa ambao utakao kuwa unakusaidia katika safari yako ya kwenda mbinguni. Mungu wa mbinguni akubariki sana.